Me and somebody.
Kwa hiyo kupenda kwangu muziki ulikuwa unanifanya mpaka najaribu kuingia studio kutengeneza nyimbo. Kwa hiyo nilitengeneza nyimbo, lakini baadaye ikaonekana nyimbo nazotengeneza mbona kama ni nyimbo zenye quality nzuri.
Yeah, man.
Unaona, mbona nyimbo ni nzuri, basi ingiza sokoni. Kwa hiyo unaposema miaka miwili ni pale ambapo nilipoanza kutambulisha nyimbo zangu redioni, kufanya video na kupeleka YouTube na kwenye platform zingine.
And somebody.
Yo, yo, bana mambo vipi kama kawaida. Welcome again kwenye Me and Somebody. Mimi naitwa L5, alafu tuko na somebody humu ndani ambaye anafanya muziki. So kama ukishalisikia jina lake utajua kwa nini amekuwa somebody kwenye Me and Somebody ya 27 TV. Nyuma kamera ni also videographer director wangu wa nguvu kabisa, anaendelea kunipa shavu la nguvu hapa. Lakini pia shout out nyingi sana kwa Gonga Nyundo ambao wanaendelea kutufanya sisi tunakuwepo hapa vizuri kabisa. Ukihitaji furniture basi utaratibu uko pale, utaratibu unakuwa umezingatiwa. Niko humu ndani na moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri na ni kutokea Green City Mbeya. Vitu vyake tumeviona, kama hujaviona nadhani tunakuelekea ni sehemu ambayo unaenda kuviona. Niko na mshikaji wangu wa nguvu anaitwa Mubi, huyu hapa. Mzongo, mambo vipi?
Ase shwari.
Harakati zinaenda.
Ase Mungu mwema.
Bana, umetushtua.
Kawaida kawaida.
Umetushtua.
Naam.
Ni kawaida.
Yeah.
Mubi, kwa mtu ambaye amfahamu Mubi, ambaye amfahamu kabisa, Mubi ni nani?
Yeah. Mubi ni msanii, mimi najiita msanii mchanga.
Kwa nini?
Ya kwa nyanda za juu kusini. Ya, na najiita mchanga kwa sababu kwenye game niko muda mfupi sana, almost na miaka miwili tu kwenye game.
Okay. Miaka miwili.
Yeah.
Okay. Stage ya kumuona Mubi kuanzia mwaka wa kwanza, day ya kwanza mpaka leo hii Mubi ambaye tunamuona tunaanza kumtambua kwenye game mpaka anakuja kuwa kwenye Me and Somebody at 27 TV as we see, ni Mubi wa namna gani kuanzia unapoanza game mpaka muda huu?
Yep. Yeah. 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 Kwa kweli naweza nikasema nilianza game from nowhere. Kuna zero ground kabisa.
Kivipi yani?
Ya, na so far mpaka nilipofika saizi ni at least mtu ambaye unaweza ukanifahamu na ukaendelea kunifuatilia na kunifahamu.
Yeah, man.
Ya, maana nasema nimeanzia kwenye zero kabisa platform kwa sababu nilianza na nyimbo tu, sikuwa na ile historia kwamba nimeshawahi kushiriki kuperform hapa, kuperform kule, hapana.
Yeah, man.
Nilikuwa na nyimbo tu nimetengeneza na nini, wadau wakaisikiliza, wadau wangu wa karibu wakasema bwana, hii hebu isogeze hapa, mbona kama ina quality fulani ya.
Itembee.
Kwa hiyo nilianza kwa maana ya kwamba sikuwa na misingi ile ambayo wasanii wengi tumekuwa tunayo, kwamba unaanzia chini, unakuwa chini ya management ya mtu fulani, unakuwa chini ya nani.
Yeah, man.
Mimi nimeanza tu moja kwa moja, nilikuwa nimetengeneza nyimbo zangu studio, lakini baadaye wadau wangu wa karibu wakazielewa, basi tukaanzia hapo. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo muziki hukuanza hiyo miaka miwili iliyopita, ulianza kitambo, lakini kufanya official sasa tunaingia kufanya biashara ya muziki ni hiyo miaka miwili.
yeah. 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 Yes.
Okay.
Nilianza almost miaka 3 mpaka sasa hivi. Ndio nilianza kutengeneza nyimbo ya kwanza, ya pili, kwa sababu kimsingi napenda muziki. Kwa hiyo kupenda kwangu muziki ulikuwa unanifanya mpaka najaribu kuingia studio kutengeneza nyimbo. Kwa hiyo nilitengeneza nyimbo, lakini baadaye ikaonekana nyimbo nazotengeneza mbona kama ni nyimbo zenye quality nzuri.
Yeah, man.
Unaona, mbona nyimbo ni nzuri, basi ingiza sokoni.
Yeah, man.
Kwa hiyo unaposema miaka miwili ni pale ambapo nilipoanza kutambulisha nyimbo zangu redioni, kufanya video na kupeleka YouTube na kwenye platform zingine.
Okay, so tukaanza kwa angalau kuinvest kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Unafanya muziki ukiwa peke yako.
Kabisa.
Tutaongea mengine mengi zaidi, lakini mimi natamani kwa sababu kuna mtu anayekutazama hapa amesikia unafanya muziki, mimi natamani utupe kitu, kula chuma hicho alafu tujue nini kitakuwa kinafuatia, au sio?
Yeah. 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 Yeah.
Tule chuma hicho.
Okay. Picha linaanza, maisha yasomeki. Amefukuzwa kazi kwa kuwa na cheti feki, akili zimemganda, ubongo uchekechi, benki amepiga mnada vyote anavyomiliki. Mama kalazwa rufaa na anamaliza wiki, dingi kajikataa baada ya kuona huu ni mziki. Ana madeni kila mtaa kwa washikaji aaminiki, wanamwona karaa akiwa call wamemute, kitu kama hicho.
Yeah man, huyo hapo ni Mubi.
Yeah.
So nadhani umeona hiyo ni aina gani ya muziki?
Mimi na hii ni hip hop. Hip hop, lakini aina ya nyimbo niliyoifanya kwa maana nilikuwa naimba ni siku hizi wanaita ghetto gospel.
Yeah man.
Yeah, ni nyimbo ambayo ni nyimbo ya kuinspire, ya kumhamasisha mtu wa hali fulani ajione kama naye ni binadamu.
Okay, ghetto gospel.
Apambane na yeah, ni nyimbo ya kufariji, nyimbo ya kumfanya mtu ajitambue yuko katika nafasi gani na afanye nini ili aweze kutoboa, aende aweze kusonga mbele.
Yeah man.
Yeah.
Mubi,
Naam.
Umefanya kazi ambayo inaonekana pia hapa.
Yeah.
Uko na Belle9.
Yeah.
Ilikuwa vipi hii? Unaweza ukashare moment na sisi, hii kazi ilikuwa vipi? Wengi nadhani kama wameanza kumfahamu MUBI, wameanza kumuona zaidi hapa.
Yeah.
Lakini pia MUBI ameanza miaka 2 nyuma mpaka kumpata Belle9 ilikuwa vipi?
Yeah. Yeah, kama nilivyosema mziki nimeanza miaka 2. Msingi kabisa wa kwanza wa kunikutanisha na Belle9 na mafanikio ambayo ninayo mpaka sasa ni kutokana na mahusiano mazuri na baadhi ya wadau wa muziki na kadhalika.
Yeah, man.
Ya, mwaka jana nilifanya uzinduzi wa EP album, nilizindua nyimbo 5. Lakini katika uzinduaji ule nilijaribu kuwashirikisha wasanii mbalimbali wa nyanda za juu kusini, wakiwepo wakina Zax, wakina Chuma Mbeya Boy, wakina Adogado. Ya, kwa hiyo huo ndio ulikuwa msingi ambao pia ulinitengenezea connection ya kukutana na Belle9. Msimu huu mwaka huu ambapo wakati nafanya nyimbo hii, Adogado mwanangu aliniambia bwana MUBI, fanya kazi na Belle9, anakuja mwanangu sana, kwa hiyo yuko fresh. Basi mimi nikajipanga na nini, nikatengeneza nyimbo ikawa iko tayari. Alipofika basi Adogado akachukua nafasi yake ya kunitambulisha kwa Belle9, tukaingia studio tukafanya kazi. Kwa hiyo ni ule msingi ambao nilitengeneza wa kutengeneza connection na wasanii.
Connection na watu.
Yeah.
Vipi, unaweza ukashare moment na sisi, ni kitu gani uliki experience kwa Belle9? Najua ushafanya collab na watu wengine kutokea hapa. Kitu gani uliki experience kwa Belle9?
Belle9 kwa kweli ni mtu ambaye anajiongoza mwenyewe kwenye muziki. Yeah, yani ni mtu ambaye unaweza ukamwamini ukafanya kazi yako ukamwamini tu akafanya yeye bila kumpa mipaka ya afanye nini. Ni mtu ambaye ana uwezo wa juu sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna mshikaji anaitwa Zax Folil.
Yeah.
Kama umejaribu kupreview kwenye 27tv, aliongelea.
Yeah.
Kuna mshikaji mwingine ambaye amefanya collabo na Belle9 anaitwa Nima Soso.
Naam. Yeah.
Yeye alituambia nani Belle9 amekuwa na chemistry kubwa sana na watu kutokea Green City.
Yeah.
Akasema ni mshikaji fulani ambaye yuko good. Akatuambia kuna vitu ambavyo aliviona kwa Belle9, ukija kulinganisha na washikaji ambao wapo hapa ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Ni utofauti gani uliuona kutokea kwake na watu wengine?
Kulinganisha na Belle9.
Yeah, man.
Yeah.
Si tukaonekana tulikuwa tunamuongelea Belle9. Na yani Mbeya imekuwa kama ni zao la sanaa, ni mti ambao umetoa matunda mengi ya sanaa.
Yeah. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lazima tu mtu wote usikatae kwamba Mbeya kuna vipaji. Changamoto ambayo ipo kwa Mbeya nikisema niizungumzie ni namna ambavyo kuna sura mbili. Kuna namna ambavyo mziki, mfumo wa mziki ulivyokaa unaweza kutoa mziki hapa kupeleka sehemu nyingine, au kama uko ubakiza ukawa hapa hapa. Kwa mfano ukijaribu kurudi nyuma utaona kabisa kwamba wasanii wana kazi nyingi sana zipo masokoni, nyumbani, majumbani, ziko library na nini, wanashindwa kuzipeleka kutokana na platform ya wadau wa kusupport muziki.
Yeah, man.
Ile ni la upande wa kwanza, lakini hatuwezi tukamtupia lawama tu mdau, tunaenda pia na namna ambapo msanii yeye anafanya kazi zake ziwe na impact kwake.
Okay. Okay. Mdau anafanya kazi zake. Yeah, man, yeah, man, yeah, man.
Yeah. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni udau na userious wa sisi wasanii.
Wasanii.
Yeah.
So unataka kuniambia upo ama haupo?
Userious.
Oh, serious, yeah. Kwa maanake hapo unavyosema upo ama haupo, tunaweza tukawaamini hata wale wenye userious hapa.
Yeah. Yeah.
So unaweza ukalete kwa asilimia kubwa userious upo ama haupo.
Mimi naweza nikaweka 50 kwa 50.
Okay.
50 kwa 50, lakini pia naweza nikarudi pia kwenye upande wa wasanii. Yeah, hamna msanii ambaye anaimba ili asitoboe. Muziki ni ajira kubwa sana, biashara kubwa sana. Japokuwa sasa hivi kuna mifumo mingi, ukienda kwa nchi za wenzetu huko, mtu akipiga tu nyimbo ya mtu kwenye night club
Imeenda.
inaenda hiyo okoto kwa msanii husika. Unaona? Sisi kwetu hizo biashara hamna. Ili kazi yako iweze kujulikana unaambiwa lazima uipromote.
Hamna, yeah man. Yeah man.
Umeona?
Yeah man.
Upromote lazima utoboke. Ufanye kazi yako ifikishe hapa na pale na pale, hatukatai. Au sio kwenye kutengeneza platform na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa mfumo hilo naweza kusema ni matokeo hasi kwa msanii.
Yeah man. Yeah man.
Lakini la pili pia inawezekana sio wasanii hatuwaaminishi wadau wa muziki kwamba tunaweza tukafanya muziki kama biashara.
So hilo la kushindwa kuwaaminisha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah.
Unajua unaweza kuwa unafanya vizuri muziki wako, una vocal nzuri, una mashairi mazuri, lakini production unaoifanya, jinsi unavyofikisha muziki wako inaweza ikawa ndo sababu ya kushindwa kuwaaminisha baadhi ya watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani hilo ndo linawafanya wasanii wengi kutokea Green City kuto kufika mainstream?
Yeah.
Tuliongea na Zax Folele pia kutokea Green City Mbeya.
Yeah. Yeah.
Alisema mtu wa mwisho kuonekana amefanya muziki kuanzia Mbeya Akatoka kutokea Mbeya akiwa amehaswa kutokea Mbeya, alikuwa ni Quick Luck. Is it?
Yeah.
So niko hivyo. Alikuwa ni Quick Luck. So hilo lina wakwamisha wasanii kutoka Mbeya kwenda mainstream.
Kama nilivyozungumza kuna vitu viwili vitatu.
Yeah, man.
Ya, unajua kwanza ili uwe na kazi nzuri, mziki ni combination ya watu wawili kwanza. Msanii mwenyewe pamoja na producer.
Yeah, man. Producers, yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunaanza hapo. Lakini pia maproducer wanatofautiana. Kuna maproducer wana viwango vya juu, wana viwango vya kati, wengine na wenyewe ndio wanataka wapitie humu humu watoboe, umenisoma?
Yeah, man.
Hilo la upande wa kwanza. Lakini la pili, kuna namna ambavyo tunaishi na maproducers.
Yeah, man.
Unaona, producer anaweza kuwa mzuri sana, lakini kwa sababu kinamna fulani haumweki pazuri, inakuwa changamoto kidogo na yeye kujitoa kufanya kazi yake.
Inakuwa shida, yeah, man.
Kwa hiyo ukienda ukirudi unakuta msanii ni mkali, lakini kwa sababu pengine labda hana management, hana supporters za kumfanya akaingia studio akatengeneza nyimbo nzuri, unakuta anaweza kawa anatumia nguvu kubwa inaishia hewani.
Yeah, man.
Umeona? Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo tukilibeba hilo kwanza, ule ubora wa kazi ya msanii anaofanya inaweza isiwe nzuri kutokana na changamoto hizo.
Yeah, man.
Umeona?
Kwa production nimeona sana kazi zako nyingi ambazo nimezisikiliza hata ambazo hazijakuwa zimetoka.
Yeah. Yeah.
Umefanya sana na G Wills na Quick Master.
Yeah.
Nini ambacho kipo kwao? Na ni moja kati ya producers ambao watu wengi sana ambao tukiwaangalia wanafanya muziki serious, wameamua kuinvest kwenye muziki wao, wanafanya nao pia.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kipo kwa washikaji wawili?
Hawa jamaa wana uwezo binafsi, wana skills za juu sana kwenye kutengeneza muziki.
Yeah, man. Kwenye kuproduce muziki.
Ya, wanaishi ndani ya muziki, wako updated sana na mambo mbalimbali mapya yanayotokana na muziki. Umeona, lakini pia ni wepesi wa kujifunza na kukubali kurekebishwa na kukosolewa.
Yeah, man. Okay.
Unajua ukishakuwa msanii unafanya kazi na producer na mnasikilizana, eh? Inakuwa kidogo natia hamasa. At the end of the day unakuta mmefanya kitu fulani kinachoeleweka. Kwa hiyo nafanya nao kazi kwa sababu tuna chemistry nzuri. Yafana wameshanifahamu kwamba huyu tunaenda naye kwa namna fulani.
Huyu ana muziki wake uko hivi, so wana sikio.
Yeah. Yep. Lakini pia haimaanishi kwamba ni maproducer hao tu ndio wazuri.
Yeah, man.
Wapo wengine pengine labda kwa sababu sijapata bahati ya kufanya nao kazi ya muziki.
Yeah, man. Yeah, man.
Naweza nikashindwa kuwaelezea kwa upana zaidi, lakini nawaelezea ambao nimeweza kufanya nao kazi.
Kwa upana zaidi. Yeah, man. Yeah, man.
Yeah.
Okay. Biashara serious lazima uinvest.
Yeah.
Una invest vipi? Kuna mambo mengine ambayo unayafanya nje na muziki, ama uko na management, ama iko vipi hiyo?
Yeah. Kwa kweli sina management. Ninajimanage mwenyewe, nafanya shughuli zangu zaidi ya 80%.
Yeah, man.
20% ni wale wadau wangu wa karibu, washikaji ambao wanaweza kusema wakanipa ushauri huu, wakanisapoti hapa na kitu kama hicho.
Okay.
Mimi achana na muziki, na kuna sehemu nimefunga ndoa.
Issue ndoa. Issue gani hizo?
Ya, kuna sehemu nawajibika, natumika. Of course nikishamaliza shughuli zangu baada ya muda wa saa za kazi na hiyo kazi yangu, ninaingia kufanya muziki.
Yeah, man.
Kwa hiyo
Okay. Ni mwajiliwa wa serikali.
siwezi hiyo hiyo hapana.
Uweze ukaisemea. Yeah, man. Yeah, man.
Hapo no comment.
Okay.
No comment. Kwa hiyo pia inanipa nguvu ya kufanya na muziki pia. Kama nilivyozungumza, muziki una vitu vitatu.
Yeah, man. Yeah, man.
Una kipawa,
Pesa.
unahitaji uinvest, umeona, unahitaji watu, unahitaji upate pesa.
Yes. Unahitaji watu pia.
Kwa hiyo hatuwezi kuacha, na pia ni hobby. Huwezi kuwa, mimi siwezi nikaacha muziki of course.
Yeah, man. Yeah, man.
Yeah. Kwa hiyo muziki nitafanya.
Okay.
Na kikubwa tu ni kama nasema mipango yangu ya mbele kufanya kazi na wasanii zaidi na zaidi kutoka nje ya Green City na wa ndani pia ambao wako vizuri, ili katika kutengeneza platform kupitia hao pia, kwa sababu lazima tusapotiane kwa namna hiyo ili kufika sehemu fulani.
Yeah, man. Okay. Yes. Good. MUBI. Ni nini ambacho watu wanaenda kukipata kutokea kwa MUBI sasa? You know, tunaweza tukawa tumeongea hivi vyote, sawa?
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao wameanza kukufuatilia, kuna watu ambao kuanzia leo hii ambapo wanatazama wanaenda kumfuatilia MUBI.
Yeah.
MUBI tunaenda kumuona kwenye picha gani?
Mashabiki wanaonifahamu na watakaoendelea kuwepo, au sio? Wategemee kupata vitu vikubwa nje wanavyoviona.
Yeah, man.
Ya vitu ambavyo vitawaelimisha, vitawaburudisha, Au sio?
Yeah, man. Yeah, man.
Lakini pia vitawafanya watafakari maisha, kitu kama hicho.
Yeah, man.
Kwa hiyo hizo content zote hizo ninazo zinatoka kwa Mubi.
Zinatoka kwa Mubi.
Kwa hiyo wajipange tu, waendelee kunifuatilia, watapata vitu vingi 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 vizuri, hawatategemea.
Yeah, man.
Yeah.
Kuna kitu wakati tumeonana hapa ukawa unasema kuna vitu ambavyo baadhi ya wasanii kutokea Mbeya wanafeli na kuna vitu wakivifanya vitakuwa poa zaidi.
Yeah. Yeah.
You know, hata kama ukiwa mchanga kwenye game ambayo unaifanya, basi ulikuwa nje ya game, ulikuwa unaona vitu ambavyo vinaendelea.
Yeah. Yeah.
You see, hapa mtu anakosea, hapa anapatia.
Yep, yeah.
Hata kama ulikuwa unaona anakosea, kumbe ulikuwa haupo kwenye game, umeingia kwenye game umeviona.
Yeah.
Ukaongea watu kuogopa kufanya kolabo na watu kutokea ambao wamewazidi gap kulingana na majina.
Yep. Yeah.
Hilo swala limekaa vipi lakini Mubi?
Changamoto ya mziki kubwa kwa wasanii wachanga ya hasa kwa nyanda za juu kusini ni namna ambavyo tunaingia kwenye game na kuendesha mziki wetu.
Yeah, man. Yeah, man.
Kama nilivyozungumza mwanzo, hatuna wadau, pengine kutokana na maisha au mifumo ya maisha tunayoyatengeneza sisi wasanii wenyewe, kutokuwa serious, kutokutaka kuinvest zaidi, lakini pia kutokuwa na watu ambao wanaweza kusupport na kufikisha mziki sehemu fulani.
Yeah, man. Yeah, man. Usemu husika ambao
Yeah. Inakuwa changamoto.
huwezi kutumikia, ni ngumu sana.
Yeah, kabisa kabisa.
Yeah, man. Basi tuambie, mtu akitaka kukupata kwenye shows, mtu akitaka kupata muziki wako na akihitaji kumpata Mubi kwa urahisi inakuwa vipi?
Yeah, akiingia YouTube akisearch official Mubi TZ.
Yeah, man.
Official Mubi.
Mubi TZ.
MUBI.
M U Mubi Kiswahili kabisa.
U Yes.
TZ. Kwani Mubi lina maana gani? Alafu hilo swali sijauliza. Mubi lina maana gani?
Mubi ni jina langu la ukoo.
Okay.
Yeah, ni jina langu kabisa la ukoo.
Okay.
Kwa hiyo ndio jina ambalo nalitumia.
So kuna wakina Mubi wengi pia huko, lakini umeamua kuwa represent kupitia muziki wako.
Kabisa, kama Mubi wa ukoo.
Yeah, man. Usije akasema huko kwenu kuna msanii nyie.
Yeah. Sahihi. Kwa hiyo akiingia mtu YouTube atanipata kwa jina la search official Mubi TZ atanipata. Akiingia Instagram vile vile official Mubi TZ.
Vile vile.
Akiingia kwenye platform zote za audio za mziki akiandika official Mubi TZ atanipata. Ya, akiingia Facebook akiandika official Mubi TZ kwenye platform zote za mziki atanipata kwa namna hiyo.
Yeah, man. Zote. Zozote ambazo platform zozote ambazo una stream muziki.
Yeah. Yeah.
Ushawaahidi wasikilizaji na watazamaji nini ambacho wakitegemea kwa Mubi?
Wategemee kazi kubwa nzuri zenye ladha tofauti.
Ladha tofauti.
Yes.
Kwani kuna ladha nyingine tofauti na ulituambia umetupa Ghetto Gospel?
Of course Ghetto Gospel hiyo ni hip hop.
Yeah, man.
Lakini ni namna ilivyoimbwa.
Kwa nini kwanza tuachane na hayo yote? Tupe tu kionjo kutokea kwenye ngoma ya kwako na Belle9 inaitwa Yupo.
Inaitwa Yupo. Yeah.
Tupe kitu kuanzia hapo ulichokifanya mule.
Okay. Kigezo kama pesa hakawi kukupiga pini, anaua, anaharibu na ananyang'anya pia. Chunguza utagundua sio mlango wa kuingia. Roho safi mbele kwanza, one day God atabless. Alama M kwa kiganja, activation na take place. Kitu kama hicho.
Omo mzee wangu.
Yeah.
Kwanza kwenye ngoma hii kuna nini na nini humo kinachohusu zaidi?
Huko nimejaribu kuzungumzia maisha ya Mtanzania wa kawaida ambaye anapitia changamoto za kibinadamu.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Unaona, nimezungumzia mtu ambaye alikuwa na kazi baadaye akakosa kazi.
Yeah, man.
Of course mtu akikosa kazi na alikuwa anategemea kupata mkate sehemu fulani, nafikiri na ana familia, unajua tu kuna kitu fulani mtu ataanza kuyumba.
Yeah, man.
Ya, wengi wa Tanzania tunalipa kodi kwenye nyumba za kupanga.
Yeah, man.
Unaona, wengi wetu tunasomesha watoto kwa kutegemea kama unapata kipato sehemu fulani.
Yeah, man.
Kwa hiyo ni maisha ambayo hata kama mtu hajafukuzwa kazi, lakini watu wanapambana kila siku kutatua hizo changamoto.
Kutatua changamoto. Yeah, man.
Yeah, sasa ukijaribu kuangalia utaona kwamba muziki wa wasanii walio wengi sasa hivi kwa kipindi hicho, upepo huo sasa hivi watu wanaimba maisha ya bata.
Ya bata.
Bata kwa kwenda mbele, au sio?
Yeah, man.
Yeah, lakini sasa
Tupande juu ya meza.
ni sawa, ni sawa kabisa.
It's okay, it's okay.
Tunahitaji kufarijika kutokana na changamoto za maisha tunazopitia.
Yeah, man. Changamoto ambazo tunapitia.
Yeah.
Yeah, man.
Lakini pia kitu cha msingi tunahitaji kuwafariji pia ambao hawajapata nafasi ya kula bata, ambao wanapita kwamba ni maisha ambayo hata mimi nakula bia leo nini uwele niko fresh.
Yeah, man. Yeah, man.
Hata mimi nikirudi nyumbani nasumbuliwa ada, nasumbuliwa vitu kama hivyo, vitu kama vya nasumbuliwa kodi ya nyumba.
Yeah, iko hivyo. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Kwa hiyo ni maisha halisi ya Tanzania tunaoishi, nimezungumzia kwenye ile nyimbo.
Basi haina noma. Mubi, kama una lolote la kumalizana na watu wetu ambao tamii hapo wanatutazama kupitia 27 TV, lakini pia ambao wataenda kusimuliwa na marafiki zao wakiwa wameangalia 27 TV.
Yep. Yeah.
Sina mengi ya kusema, wategemee kazi nzuri, waendelee kunifuatilia kwa karibu sana, watagundua vitu vingi sana vipo kutoka kwa MUBI.
Yeah, man. Yeah, man. Me and somebody ilikuwa ni vizuri kabisa. So today ilikuwa ni mimi, ilikuwa ni L5 and MUBI. Tumepiga mastori mengi, tumeongea mambo mengi yanayohusu muziki. So kama ni msanii ulikuwa unafuatilia vizuri interview hii kuanzia mwanzo, kuna vitu vingi umejifunza kutokea kwa MUBI kama anavyojiita msanii mchanga, lakini pia nadhani utakuwa na vitu vingi ambavyo umejifunza kutokea kwake. Kideo hiki hapa chupa kimetoka hicho, unaweza ukafuatilia kwenye page yake as official MUBI TZ huko YouTube, lakini pia ukaingia huko Spotify, ukaingia Audiomack, ukaingia DZ na nini, yani kote huko utakuwa umetisha kinoma noma kumfuatilia MUBI. Mimi naitwa L5, shout out nyingi sana kwa Sad videographer, director wangu wa nguvu ndo anahakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa, lakini pia shavu kubwa sana kwa wadhamini wetu wakubwa wa Gonga Nyundo ambao wanaendelea kutufanya tunaendelea kuwa vizuri hapa. Unaweza ukafika pale ofisini kwao Itua Corner Stand ukapata furniture zote. Utaratibu ni mzuri kabisa kama ambavyo kila siku naendelea kukujuza. Mimi naitwa L5 Sambad Mr. Yemen. Tumemaliza hivyo, tukutane tena next time. Ciao.